Mara wamesherehekea siku ya kimataifa ya vijana kwa kushiriki katika utetezi wa amani na mipango ya kueneza amani nchini. Akiongea na wanahabari, mjumbe wa kamati ya kaunti hiyo ambaye anasimamia elimu na michezo, vijana na jinsia, Bwana Robert Simoto alisema kuhusu umuhimu wa sherehe hiyo na kuwa kuishi kwa amani ni mtazamo, na kusisitiza kuwa bila amani itakuwa ni vigumu kukuza uchumi na hilo linazuia uwezo wa kuwaajiri vijana. Zaidi ya vijana 100 walishiriki katika hafla hiyo.
We are grateful to have this event. It was a peace caravan plus the county, and the visitation by the county is very important for us today, and we are so grateful for even choosing to come and have this event with us.
Na tumekuja leo hapa Kilgoris kwa engagement ya vijana kuhusu mambo ya peace. Na ningependa sana kushukuru kanisa la FPK kwa kufanyia mobilization na kusupport hii event, na tumeshukuru sana. Concerning the issue of peace, unajua mambo ya amani inaanza na mtu mwenyewe kabla hatujaenda jamii, kabla hatujaenda Kenya nzima, inaanzia individual.
We are holding this activity in partnership with Peace, Resilience, and Free Pentecostal Fellowship in Kenya. And we've brought together over 100 youths so that we engage on peace building initiatives. One thing that we've discovered is that living in peace is actually an attitude. And the earlier we inculcate this in the youths, the better. When we lack peace in the society, the most affected will be youths. They have dreams to realize, and without peace, we may not be able to grow the economy so that we are able to employ the youths.
Na tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi